Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba neno neema ya Mungu, omba, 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 omba.
La kalia maka leko jatolia kolia lekeja maka la tatabaseke lekeja mboka la koja makalia maka la takalia maka. Ninaiachia nuru ya Bwana, ninaiachia nuru ya Bwana, ninaachia amani, ninaachia mpenyo, ninaachia furaha katika jina la Yesu. La koja malia maka lekeja kalia moka tatabasekelia ndoka lakia makalia moka la tokoliata lekeja maka latia makalia kota lekoja makalia maka la koja mokalia taka.
Omba, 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 naomba neema ya Mungu, omba. Lama kapara mama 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 setelelebo. Liparanda basapara baba shatapata. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante e Mungu, asante Mungu wa mbinguni,
Asante Yesu. Asante Yesu.
asante kwa neema yako Mungu, asante Yesu, asante Yesu.
Inua mikono yako juu, simama hapo ulipo. Asante Yesu. Sharabahata. Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana. Baba, nasema asante kwa siku ya leo. Asante Baba kwa watoto wako. Asante Baba kwa ajili ya Mbezi Juu. Asante Baba kwa neema yako na rehema zako. Baba, ninasema asante kwa ukuu wako na uweza wako, e Bwana. Baba, tunasema asante kwa siku ya leo Bwana, tuko mbele zako tena Bwana Yesu. Kwa maana imeandikwa, kusanyikapo wawili watatu kwa jina lako katikati yao, e Bwana. Baba, ninasema asante kwa maana uko na mimi siku ya leo. Baba, ninasema asante kwa maana neema yako na rehema zako Bwana zinadumu nazo zakaa milele, e Yesu. Baba, ninasema asante kwa utukufu wako Bwana. Baba, ninasema asante kwa uweza wako Bwana. Baba, ninasema asante kwa neema yako Bwana. Baba, nina asante kwa uweza wako Bwana. Mshukuru Mungu hapo ulipo. Rabasata badabaya. Riparanda matabrata mantole brada baba shikata rababaya. Iparuje beria maturia mandara baba shikuta ramandi. Iparanta maya parama yabu sapata labada. Inua sauti yako, mshukuru Mungu. Hata wewe ambaye uko YouTube uko unatazama, mshukuru Mungu hapo ulipo. Hata walio mahali hapa, mshukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie asante kwa maisha yangu, asante kwa hatua zangu. Asante Baba kwa maana unanijua. Baba asante. Mshukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Bwana asante. Radaba satabarus. Yande riba shaka pata la mandura baba shika baradabai. Separunda masibrata mande balasima atabayadabas. In Jesus name, amen. Asante Yesu. Naomba ukae, chukua nafasi yako ukae. Mungu abariki sana. Nilikuwa mnaomba Mungu akubariki wewe uliweza kufika. Mungu akubariki wewe unayetusikia kwa njia ya YouTube. Asante Yesu. Ningeomba kusogea mbele kidogo ili uweze kunisikia vizuri, itakuwa njema sana. Mungu akubariki tu wewe pia ambaye uko mtandaoni. Neema ya Mungu iwe na wewe zaidi. Nataka umgurumo utoke. Sijui ni nini, umgurumo utoke. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Neema ya Mungu iko mahali hapa siku ya leo, na tumekuwa na wiki nzima ya ushindi, wiki nzima ya baraka, wiki nzima ya neema, na tulikuwa na kongamano Ijumaa, tulikuwa na ibada, tulikuwa na kongamano mahali pale pete external, na tumemwona Mungu kule sana. Watu wamefunguliwa, watu wamepiga hatua, watu wameona neema ya Mungu ya ajabu sana ikitokea kwenye maisha yao. Watu wameona neema ya Mungu sio ya kawaida ikiwapa hatua kila mahala na kila sehemu. Ile neema imekuwa inawapa hatua zaidi. Leo tena moja kwa moja kwenye somo letu, na wewe ambao unatufuatia kwa YouTube pia ukae tayari. Yes, ungetoa maiki nyingine hiyo ambayo iko chini. Kisha toa hatua ya wake itakaa vizuri. Asante Yesu. Asante Yesu. Somo letu la leo ni vita ya wakati wa ibada. Unayeandika, andika vita ya wakati wa ibada. Andika vita ya wakati wa ibada. Utanielewa vizuri kwa nini nasema vita ya wakati wa ibada, na utapata mwanga mkubwa sana na utapata ufahamu mkubwa sana kwa habari ya eneo hili kubwa sana. Amen, amen. Vizuri. Tutapata ufahamu mkubwa sana kwa eneo hili, na nataka tuende hapo kwa spidi sana ili tuweze kuona neema ya Mungu zaidi ikitupa hatua. Tuone neema ya Mungu zaidi ikitupa hatua. Vizuri. Tuanza kwenye kitabu cha Waefeso 5:16. Waefeso 5:16. Waefeso 5:16. Nataka tufike hapo Waefeso 5:16. Taenda kwa spidi sana ili tuweze kuona hatua kubwa. Wakati ni kitu cha thamani sana duniani, hata unapoenda kwenye dunia ya kawaida, wazungu wanasema time is money. Mwambie mwenzako time is money. Simuogope, mwambie tu time is money. Hivyo hivyo hata kama hataki. Vizuri. Watu wa dunia wanasema muda ni fedha, lakini nitakufundisha namna gani Biblia inazungumza kwa habari ya muda na namna gani Biblia inataka muda utumike vizuri kwenye ufalme wa Mungu kwa ajili ya kujenga mambo makubwa. Ukisoma kwa habari ya Yohana 5:4 inasema mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni nyakati za uovu. Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni nyakati za uovu. Kwa hiyo Biblia inatambua kwamba kuna nyakati hizi ambazo tupo leo, kwa hiyo kitabu cha Yohana 5:4, kwamba nyakati hizi ni nyakati za uovu. Mungu anaona umuhimu wa nyakati na anaanza kutupa utambulisho kwamba okay, ni muhimu sana sisi tuukomboe wakati, kwa sababu wakati huu ni wa thamani sana. Na shetani anachokitafuta sana kwenye maisha ya mtu ni mtu apoteze muda au apoteze wakati. Na nilikuwa nafundisha siku moja nikamwambia kitu kikubwa sana ambacho shetani anapingana nacho au shetani anakipinga kwenye maisha ya mwanadamu, akiona wewe unataka kumfuata Mungu sana, anakuletea vitu vinaitwa distraction au vitu vya kukudistract, Kiswahili chake vitu vya kukuingilia au vya kukukatisha ili uhusiano wako na Mungu ushindikane kuwa sawa sawa. Anazuia ili uhusiano wako na Mungu usiweze kuwa sawa sawa. Mfano, katoa mfano siku moja, nikasema kwa mfano mtumishi wa Mungu unakuwa mahali unahubiri au unafundisha, alafu unashangaa katikati ya somo zuri ambalo unapelekea watu, pepo linapiga kelele. Kuna wakati mwingine unajipa muda kwamba sasa hivi wakati pepo anadondoka wamuombee watu wengine ili mimi au wewe upate muda wa kuendelea kufundisha watu maneno ya uzima. Kwa hiyo wakati unakaa kama mtoto wa Mungu au Mkristo, lazima uwe na ufahamu mkubwa sana wa kuzifahamu nyakati na majira, wa kufahamu saizi ni wakati upi, saizi ni majira ya nini, ili uweze kubeba na kuendana na majira. Kwa sababu shetani anaogopa sana mtu ambaye ameconcentrate na Mungu, au mtu ambaye amemwishia Mungu, au mtu ambaye anasema saizi ni muda wangu wa kuomba, saizi ni muda wa kwenda kanisani, saizi ni wakati wa kufunga, saizi ni wakati wa kupiga hatua. Mtu ambaye anatambua hivyo ni mtu hatari sana. Mwambie mwenzako ni mtu hatari sana. Mwambie mwenzako tena ni mtu hatari sana. Yule mtu ambaye anathamini muda. Haleluya, haleluya. Twende kwenye Warumi 13:11. Warumi 13:11. Nataka unanisomea kwenye ile ndogo. Fanya haraka. Warumi 13:11. Asante Yesu. Warumi 13:11. Asante Bwana Yesu. Biblia inasema kwa maana mkiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni za uovu. Maana yake maandiko, Biblia inajua, inasema kabisa kwamba nyakati hizi ambazo tuko nazo ni nyakati za uovu ambazo kuna hatari ndani yake. Tumesoma kwenye Yohana 5:4. Kitu kiangalia kwenye Warumi 13:11 pia. Tena hapa uone. Warumi 13:11. Warumi 13:11. Inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha. Inasema naam, tukiujua wakati. Mwambie mwenzako kujua wakati. Mwambie tena kujua wakati. Anasema kwa maana saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu. Amen, amen. Biblia inazungumzia kwamba kumbe kuna wakati wa watu kuanza kujitambua, watu kuanza kujua. Wakati sisi sasa tunatembea na neema ya Mungu, unaweza kujua sasa ni wakati wangu wa kuanza kuinuka. Kwa nini? Ni wakati wangu wa kuanza kuinuka kwa sababu hapo nyuma nilikuwa na vizuizi vingi. Sasa hizi nimeangalia, nimepata mwanga wa kumjua Yesu. Nimepata mwanga wa kumfahamu Mungu.
Na baada ya kupata mwanga wa kumfahamu Mungu, ninaanza kutaka sasa ni saa yangu ya kukimbia. Kwa nini? Wakati ule ambako unakaa na unaona neema imeingia. Hapa anazungumza, anasema kwa habari ya neema imeshajia, au wakati wa neema umewadia. Anasema kwamba ni saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Hebu sema wokovu u karibu nasi zaidi. Sema wokovu u karibu nasi zaidi. Haleluya, haleluya. Basi kana utakuwa unanisomea pia Biblia kwa sababu ninaona kuna changamoto hapa. Okay, vizuri. Aha. Unagundua kwamba wakati ni kitu cha msingi sana. Kwa nini? Namba moja, wakati tunasoma kwenye Yohana 5:4, 5:4, nataka ufike hapo tena kwenye Yohana 5:4. Nikuonyeshe jambo kabla hujaendelea mbele. Yohana 5:4. Asante Yesu. Inasema kwa maana kuna wakati ambao, yes, inasema Yohana 5:4. Kwa maana kuna wakati ambao, ndiyo tuko hapo. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akaponya ugonjwa wote uliokuwa umempata. Kumbe kuna wakati, hata wakati ule wa Israeli kulikuwa kuna malaika ambaye anakuja na anayatibua maji mahala fulani ya kisima fulani, na akishayatibua yale maji inapelekea sasa wote au yeyote ambaye ataingia pale kwenye yale maji anaupata ule msaada wa kimungu. Ndio umuhimu wa wakati. Hebu mtu mmoja sema wakati. Sema wakati ni wa muhimu sana. Nisikie vizuri. Tukiangalia hapo tunagundua kwamba kwenye Yohana 5:4 Yesu akaja akakuta kuna mtu amelala pembezoni mwa birika, ilikuwa inaitwa birika. Na kulikuwa kuna wakati ambao malaika huwa anashuka. Hii ni kwenye historia ya Israeli. Hata leo ukienda kimwili hivi, achana kusoma Biblia, kwenye historia ya Israeli, kwa sababu nchi ya Israeli sio kwamba wote wanamwamini Yesu Kristo. Unanielewa vizuri? Kwa hata sasa hivi ukienda pale kwenye historia yao wale, unakuja kugundua kwamba kulikuwa na birika hilo ambalo malaika alikuwa anakuja anatibua maji. Kwa hiyo watu wakaona maji, wakianza kuona maji yanatibuka namna hii, hata kama hawajamuona malaika, unajua ni saa yetu ya kuingia saa hizi kupokea uponyaji. Kwa hiyo kuna mgonjwa mmoja alikuwa amekaa na godoro lake au na kitanda chake pale. Na wakati amekaa na godoro lake na kitanda chake pale, Yesu akaja akamwambia, wewe mbona huingii birikani? Akasema, mimi hakuna mtu wa kunibeba wa kunipeleka kwenye birika, hakuna mtu wa kunipeleka kwenye hilo birika. Anasema, Bwana, mimi nimekaa hapa muda mrefu, lakini kila wakati nitaka kukimbia kwenye birika nipokee uponyaji, anakuja kutokea mtu mwingine ambaye yeye ni mzima wa miguu, anaingia kabla yangu, yeye anapona. Kwa hiyo ule wakati wangu wa kuingia nikiuchelewa, anauchukua wakati mtu mwingine. Nataka unipate point unielewe hapa. Hebu sema amen. Wenye maisha hamna jambo la hatari sana kama kwenda nje ya muda. Jambo ambalo linafanyika nje ya muda linakuwa halina maana tena. Haleluya, haleluya. Kwa mfano, mtu alikuwa ametangaza anasema ana ndoa mwezi wa 9, na watu wameweza kuchangia kuanzia mwezi wa 5 wa 6. Alafu ndoa imeshaisha, wewe haukuchangia, unataka uje uchangie. Inakuwa haina maana tena. Ni muda ambao haina maana tena wa lile jambo. Linakuwa halina uzito wala ubora. Labda utabeba matunda kwa watembelee tu wale wanandoa ambao wamefunga ndoa. Lakini haina msaada tena kwa sababu gani? Uko nje ya muda au nje ya wakati. Hebu mwambie mwenzako uwe ndani ya wakati kwa jina la Yesu. Mwambie tena uwe ndani ya wakati kwa jina la Yesu. Ukiwa ndani ya wakati utaanza kuona mambo yanaenda vizuri. Sasa unausomaje wakati na kujua wakati? Amen, amen. Maandiko yanasema ulipofika utimilifu wa wakati, yeye ajaye akaja. Maana yake Yesu alikuja ulipotimia utimilifu wa wakati. Maana yake Israeli kwa alishapewa unabii kwamba kuna muda atakuja mtu anaitwa Masihi. Na huyu Masihi akishakuja kwenye ule muda fulani, atakuja kuleta matunda fulani. Atasulubiwa na baadaye atakufa. Kwa hiyo ilikuwa unabii umeshawekwa tayari. Kama ambavyo sisi tunaongea nabii mbalimbali. Amen, amen. Ukienda YouTube unakuta mimi nabii mbalimbali ambazo nimeziweka na vingine vimeshaanza kutimia kwa habari ya nchi ya Tanzania na kwa habari ya mambo mbalimbali. Amen, amen, amen. Sema tena amen, amen. Sema tena amen, amen, amen. Wewe umepoa sana kuliko mimi. Sema tena amen, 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 amen. Sasa somo langu linasema vita ya wakati wa ibada. Nataka nisimamie hapo sana ili uweze kupata point na kunielewa. Wakati fulani nilikuwa nafundisha watu, inapokaribia ibada, mtu anakuambia, bwana mtumishi, ilipokaribia ibada, mimi siku ile nilisikia tumbo linanivuruga, nilishindwa kuja ibadani kwa sababu tumbo linanisumbua. Sasa unajua mimi kichwa kiligonga. Mwingine kwa sababu nzuri anasema, mtumishi, kila nitaka kuja ibadani kuna mgeni ananigongea, anakuja mgeni wa msingi.
Rafiki yangu anakuja nyumbani anagonga, inabidi tu nikae naye, nikae nimwangalie. Kwa nini? Shetani anaifahamu timing sana. Siku zilizopita kuna mwanangu mmoja alikuja hapa, tukamwombea mapepo akapiga kelele. Alipopiga kelele akasema huyu tunamzuia sie ibadani. Tukamwombea pale na nini, akadondoka chini tukamsaidia. Baada hapo tukamuuliza huwa inakuwaje ukitaka kuja ibadani? Akasema huwa vinatokea vitu vya kawaida tu. Labda mtu naye mdai sana ananiambia leo ananipa hela, inabidi nipande gari nimfuate. Kama ambavyo inakutokea wewe. Muda wa ibada ukifika, huwa kuna sababu maalum inajitokeza. Kuna jambo linajitokeza la msingi ili kutoe kwenye ile ibada. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nitaukomboa wakati. Ni saa yangu ya baraka, ni saa yangu ya neema, ni saa yangu ya ushindi. Ule ushindi utakuja kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa, mpigie Bwana Yesu makofi, piga makofi tena. Vizuri, vizuri, vizuri. Utakomboaje wakati? Namba moja, kuwa na malengo. Unatakiwa kuwa na malengo. Amen. Tunaona kwenye Waefeso 5:15. Naomba nisomee Efeso 5:15. Efeso 5:15. Asante Yesu. Waefeso 5:15. Asante Yesu. Robo sharaba baba shikiri sharaba.
Maandiko yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Ndiyo inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima.
bali kama watu wenye hekima. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasiokuwa na hekima. Maana yake mtu kusema uwe na hekima, maana yake unajua saa hizi nifanye nini, baada ya hapa nifanye nini, kikitokea nini nifanye nini. Unaenenda kwa hekima. Maana yake ukomboe wakati. Kwa hiyo namba moja, lazima uwe na malengo. Mimi niliweka kwenye maisha yangu, ibada ni sehemu ya maisha yangu. Na muda wa ibada hunipati, lazima niwe kanisani hata iweje. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuna kipindi fulani Mungu aliongoza nifundishe, nikawa naumwa mafua. Nilifundisha hivyo hivyo. Cha msingi maneno yanatoka. Liko YouTube. Ilikuwa somo linaitwa sikuwa nahitaji ile somo. Kupitia somo moja. Liko YouTube. Nisahau somo lake. Lakini nilikuwa na mafua kabisa, nimechoka, naumwa, sisikii vizuri, lakini Mungu ameniagiza kafundisha ndio watu wapokee huu ujumbe. Ule ujumbe nikaenda nikaufundisha vile vile. Lakini nilikuwa nimekalia kiti, kile ujumbe umetoka. Kwa nini? Ninajua kabisa saa yangu ya ibada, muda wangu wa ibada, siku yangu ya ibada ni siku ambayo nimehangaika na mambo mengi, nimekutana na changamoto nyingi, nina vitu vingi nafanya. Kuna muda natafuta fedha, lakini huu muda wa ibada niachane na kila kitu, nikamfanyie Bwana ibada, nimwabudu, nikamtumikie Mungu, nifanye jambo kwa ajili ya Mungu. Lazima uwe na malengo. Mwambie mwenzako uwe na malengo.
Uwe na malengo.
Mwambie tena uwe na malengo.
Uwe na malengo.
Namba mbili, ili kukomboa wakati sasa. Kama tulivyosoma pale kwenye Efeso 5:16, kukomboa wakati. Nataka turudie tena ili unielewe. Hii ndio kwenye sababu ya pili. Yes. Waefeso 5:16. Nisomee, shika hapo Efeso 5:16. Asante Yesu. Asante Yesu.
Jina la Bwana. Ukiukomboa wakati, kwa maana hizi ni za uovu.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati. Hebu sema mkiukomboa wakati. Sema kwa sauti jasiri, mkiukomboa wakati.
Ukiukomboa
Kwa maana zamani hizi ni za uovu. Maana yake hizi nyakati ambazo tuko nazo ni nyakati za uovu. Lazima mtu uwe na malengo, uwe na mikakati ili kuweza kufanikiwa kwenye haya maisha. Kwa nini nasema hivyo? Iko hivi. Mungu ni muhimu sana kwenye haya maisha. Nilikuwa naambia watu Yesu ni kama maji. Usiponawa tu utaoga. Hakuna kona utakosa maji. Usipooga utapiga hata pasipoti. Na wenzangu anapiga pasipoti wakati wa baridi. Haleluya. Unamwona tu kwenye viungio vinavyotokeza ametakata. Lakini mgongo una mambo mengi. Kwa hiyo ni kama maji, kila mahala utayakuta utayatumia. Hakuna mahala, hakuna mtu au mahala ambako hapahitaji maji, hata mimea inahitaji maji. Kwa kwenye maisha yako unamhitaji Mungu kwa namna yoyote. Kuna baadhi ya mambo ambayo hayaeleweki eleweki yanamhitaji Mungu. Binti yangu mmoja anaitwa Fauzia, alikuwa Kigamboni. Wakati huo akanipata ofisini analia, ananiambia bwana, biashara zangu zimekufa, ninataka kurudi kijijini. Nimepita tu kule barabarani nimeona bango. Kulikuwa kuna mahali fulani unapaita Sheli ya Sheraton kama unataka kuelekea Mikadi. Kwa kuna bango nimeweka pale. Akasema nimeona bango pale, nikasikia tu roho yangu inaniambia nije.
Akaanza kuniambia, unajua mtumishi wa Mungu, biashara zangu zimekufa zote, hamna biashara inayoenda. Lakini mume wangu naye ameondoka. Ameondoka tu bila sababu, akija nyumbani anachungulia anaondoka. Nikamwambia Mungu atafanya. Akakaa, alikuwa kuja kuona wanunua hizi za Jumanne, tukaomba naye. Baada ya kuomba naye nikamwambia ni vile giza au shetani amekuja ili aharibu wakati wako, akuibie muda, akuibie ndoa, akuibie amani. Ile amani inaweza ikaibwa, amani inaweza ikaibwa. Nataka nikufundishe kitu nielewe. Amani, mtu anakuibia kabisa amani yako. Unashangaa wakati mnafunga ndoa mwanzoni, alikuwa anakuita baby, kulikuwa kuna furaha, alikuwa anakubeba. Lakini sasa hivi unashangaa mambo yanabadilika. Akifika anakuita Mama Juma. Baadaye Mama Juma imeisha anakuita wewe. Vitu vinavurugika, vinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu leo kuna mamlaka ambazo zinaharibu mambo. Na muda unaweza ukaibiwa, muda unaweza ukaibiwa. Ndio maana Biblia inasema nami nitakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige na tunutu. Asante Yesu. Muda unaibiwa. Kuna watu wameibiwa wakati wao, wakati wa furaha, lakini wameibiwa furaha, wameletewa huzuni. Ulikuwa ni wakati wa ushindi, lakini ushindi umetolewa, imeletwa faraka. Ulikuwa ni wakati wa sherehe, lakini sherehe hakuna. Ulikuwa ni wakati wa heshima, lakini heshima imeondoka. Kwa nini? Shetani anaweza akaiba muda. Asante Yesu. Namba mbili. Tumesoma Timotheo wa pili 2:3. Bado Timotheo wa pili, twende Timotheo wa pili 2:3. Namba mbili, ushinde vipingamizi. Namba mbili ilikuwa ushinde vipingamizi. Haleluya. Unakuwa ushinde nini? Mama zako ushinde vipingamizi. Tunaona kwenye Timotheo wa pili 2:3-4, kwa sababu ya muda unasoma. Namba tatu, unatakiwa umuombe Mungu hekima ya kuutumia wakati. Acha nikwambie kitu. Sema amen. Sema amen. Dunia imefungwa kwenye wakati. Ukiona unaamka asubuhi alafu huna la kufanya au huna cha kufanya, kuna mahala pamefungwa na Mungu, kuna shida ipo. Ukiamka asubuhi huna la kufanya au huna cha kufanya. Narudia tena. Ukiamka asubuhi ukajiona kabisa kwenye ratiba zako huna la kufanya, kuna mahala pamefungwa, pana shida. Sababu ule muda ambao unaupata saa hizi wakati hapo hujapata kazi kubwa, utumie ule muda sana kuomba na kumtafuta Mungu. Inakusaidia sana kwenye maisha. Yule binti Fauzia baadaye Mungu akamsaidia, mume wake akarudi. Tunaomba nabii kama kwenye ibada, mume wake akarudi, mambo yakaenda sawa. Lakini hizo ni habari za Kigamboni. Ukija huku kwa sababu ya muda, kuna akaja binti mmoja akaniambia, bwana mimi nahitaji kazi. Mimi bwana kazi imekuwa mtihani. Cha kwanza kuniambia, nasikia ubini ananiambia mimi nataka kazi. Nikamwambia unataka kazi? Akaniambia ndio. Nikamwambia kwani imekuwaje? Akasema bwana mimi nitafuta kazi huwa sina kibali, haikubaliki. Sasa hizi akaja kushuhudia amepokea kazi na yuko sawa. Sababu mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na leo hajafika, huwa anafika. Asante Yesu. Leo hajafika. Kaja mama mmoja akaja kwenye ibada kama bahati mbaya, lakini mimi najua Mungu alikuwa amekusudia. Alipokuja akawa anapita tu, akasikia hapa kuna utaratibu wa ibada. Aliposikia kuna utaratibu wa ibada, akasema bwana, ngoja mimi nisogee. Hakuna hekima kubwa na akili kubwa sana ambayo dunia inaona ni upumbavu. Acha nikufundishe, narudia tena hiyo. Hakuna hekima kubwa kuliko zote ambayo dunia hii inaona ni upumbavu. Biblia inasema hivi, kwa maana Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru, wasione nuru. Kwa hiyo uliyebahatika kuona ni wewe peke yako. Warudie tena. Wewe ndio unaona sawa sawa. Ukitaka ushauri, utaomba ushauri kwa mtu ambaye haoni unachoona. Kwa hiyo sasa atakachoshauri anakuambia bwana hamna. Lakini watu wanakuja wanabarikiwa, watu wanapokea, watu wanafunguliwa. Lakini watu wa nje haoni. Unamwambia wewe una shida, hiyo shida Mungu anakusaidia, anakuambia mimi naenda kwa mganga. Anaona ni bora aende kwa mganga. Kuna watu ni bora aende kwa mganga kuliko kwenda kanisani. Wako formatted hivyo na giza. Lakini wewe ambaye unakuwa, hasa ambaye bado ni kijana, una bahati sana. Bado una muda wa kutengeneza maisha yako. Wewe ambaye ni kijana bado una muda, una wakati wa kutengeneza na Mungu. Una wakati wa kuiandaa kesho na Mungu. Kesho huwa inaandaliwa mapema. Mwambie mwenzako kesho inaandaliwa mapema. Kesho inaandaliwa kwa maombi.
Kesho inaandaliwa.
you prayed yesterday. Wewe ni kile ulichokiomba jana. Mimi huyu unaniona leo ni yule ambaye niliomba jana. Ngoja nikufafanulie unielewe. Haleluya. Niliomba jana kama nitakuja kuanza huduma huku, lakini sina sehemu ya juu, hakuna hiki, hakuna viti, hakuna mtu. Maana yake hata wewe ni matokeo ya mtu mmoja aliomba. Nataka unielewe. Aliomba Mungu akamwambia sema nenda sehemu fulani kuna watu utawakuta. Imagine unakuja wewe hujuaje utamkuta nani, utamfundisha nani? Yaani umekuja tu. Lakini una maombi. Nataka kuonyesha nguvu ya maombi. Una maombi, maana yake yale maombi yanakutangulia mbele, yanaanza kutengeneza mikakati mbele, baadaye mbele unaviona vile ulivyoviomba jana vimekuja mbele. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayeomba yale uliyoomba ukayaona yanatokea mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Ile ndoa ya amani ikaje kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ile biashara kubwa ikaje kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ile baraka ikaje kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ukiwa na imani vinakuja. Ukiwa na imani vinakuja. Kwa namba tatu nimesema muombe Mungu hekima ya kutumia wakati vizuri. Kutumia wakati inahitaji hekima sana. Biblia inasema maana mkiukomboa wakati, kwa sababu siku hizi ni siku za uovu. Siku hizi ni siku za uovu. Unaweza kuongeza maandiko hapo pia wa Filipi 3:13. Filipi 3:13. Asante Yesu. Filipi 3:13. Filipi 3:13. Asante Yesu. Umuombe Mungu hekima. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu kuitumia hekima ili iweze kumsaidia. Biblia inasema kitabu cha Zaburi, hekima analia, hekima anapaza sauti yake. Biblia inamchukulia hekima kana kwamba ana personality au ana utu. Nataka hapo nisikie vizuri, sema amen. Sasa changamoto iliyoko dunia ya leo inataka kuingiza hekima yake kwa watu. Narudia hapo ili unielewe. Dunia ya leo inaingiza hekima yake kwa watu. Inakuwa inajaribu kuingiza hekima yake kwa watu ili watu wapate hekima ya dunia na hekima ya Mungu ipotee kwenye maisha ya watu. Narudia tena. Dunia inalazimisha iingize hekima yake ili ile hekima ya Mungu aliyoikusudia ya dunia iingie kwenye maisha ya watu iweze kupotea. Na ndio maana leo yule ambaye anampenda Mungu sana, ambaye anamtafuta Mungu sana, ambaye anamsogelea Mungu sana, anaishi maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumpenda Mungu, anaonekana kama mshamba fulani au mtu ambaye hajui vitu vingi. Haleluya. Biblia inazungumza kwa habari ya Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani. Inasema kwa maana Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini ili isiwazukie nuru ya amani. Kwa nini? Maana yake dunia hii ambayo tunaishi leo, ulimwengu huu ambao tuko nao leo, kuna Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani yupo. Biblia imethubutu kusema ni Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo dunia ambayo unakaa wewe, kuna shetani alitupwa chini ya jua au kwenye dunia ili aje kuleta uharibifu chini ya jua au chini ya dunia. Tunaangalia pale, nenda kwenye Ufunuo 12:7. Ufunuo 12:7. Inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Shetani na malaika zake wakapigana na yule joka. Shetani na malaika zake wakapigana na yule joka. Nao hawakushinda yule joka na malaika zake hawakushinda, Biblia inasema nao wakatupwa hata nchi. Kwa hiyo changamoto ilianza pale ambako shetani alitupwa duniani. Kwenye Ufunuo 12:7. Nataka uje ukasome vizuri kwa muda wako. Sababu ya muda nitaenda haraka. Shetani alipotupwa hata nchi au chini ya nchi, akatuma mahala panaitwa shimo la kuzimu. Alipotupwa kuzimu shetani, yeye na yale mashetani mengine mule malaika wake ambao walikuwa ni malaika wa giza, wakawa wamelaaniwa. Ndio unasikia leo kuna mashetani, devils. Kuna haya mashetani. Maana yake ni wale malaika walioasi na shetani mbinguni wakatupwa kuzimu kwenye shimo la kuzimu. Baada ya Kutupwa wakaanza kujenga ufalme wao chini. Na baadaye shetani na mapepo wakaona hawana nguvu sana mpaka wamuhusishe mwanadamu. Kwa sababu gani? Nisikie vizuri hapa. Mwanadamu ana neema bado, mwanadamu yeyote ana neema bado ya kusaidiwa na Mungu na kusamehewa na Mungu chini ya jua. Lakini majini na mashetani na shetani mwenyewe walishapata laana, hawana haki ya kutubu tena na kumrudia Mungu. Sasa nitaka unielewe kitu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Baada ya kutupwa chini, wakatafuta majeshi ya wanadamu. Unasikia sasa wachawi na wenyewe wakaingia. Maana yake wachawi wamewekewa roho ya ushetani ya kuharibu watu. Maana yake wale ni wanadamu. Ukimpiga mchawi saizi haumuui kwa sababu atavaa mwili atarudi tena. Sababu moja kinamtesa yule mchawi ni roho ya uchawi ambayo iko ndani yake. Nataka unielewe hapa. Mchawi sio mtu mbaya. Ila roho ya uchawi ambayo iko ndani yake ndio mbaya. Mwizi sio mtu mbaya, ni mtu. Kuna wakati mwingine ni mtu, kuna ndugu zake anawasaidia. Yule mwizi anayekuibia wewe simu, anaenda kumpa dada yake simu. Dada yake atamuona mwizi kama ni mtu mwenye roho nzuri, kampa simu. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanadamu mwenye moyo. Sema ile roho inayomtesa ya wizi ndani yake ndio mbaya. Mungu anachotaka kukifanya kwa wanadamu, huwa anauona uovu, anaona dhambi, alafu Mungu anaenda kuitoa dhambi. Kwa sababu ndio mbaya. Ile huyu mtu Mungu anataka aokolewe au awe na wokovu huyu mtu. Kwa hiyo wewe mwanadamu unayo neema hadi leo bado ya kukaa na Mungu, kutengeneza na Mungu na kumuona Mungu kwenye maisha yako. Kumuona Mungu kwenye maisha yako. Asante Yesu. Kumuona Mungu kwenye maisha yako una haki na uhalali. Lakini dunia imeshavamiwa. Ukisoma mbele hapo mstari kama wa 11 hivi, inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na ushuhuda wao. Maana kule mbinguni shetani na malaika zake wakagoma, wakasema sisi hatuminamii Mungu, nataka na mimi niwe Mungu. Shetani akasema na mimi nataka niwe Mungu. Alisema na mimi nataka niwe Mungu. Vita ikapiganwa. Baada ya vita kupiganwa, akatupwa chini, akaanzisha jeshi na system. Unaona kwenye Efeso 6:12, Efeso 6:12. Waefeso 6:12. Mtu mmoja afike hapo. Waefeso 6:12. Inasema hivi. Huyu ni Mtume Paulo, ni Agano Jipya. Mtume Paulo anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi ya pepo, ni vijeshi. Si kama ulisha kutokewa na vitu, kuna vitu na vita vijeba, vinakuwa kama vitu vifupi. Nani alisha kukutana navyo? Ushakutana navyo? Ushakutana nacho. Kinakuwa kijeba, kitu fulani kifupi kiko hivi. Vinakuwa vingi, ni vijeshi hivyo. Vikoko vingi ulimwengu wa roho vipo. Ulimwengu wa roho kuna majeshi ya pepo wabaya, yani pepo wapogo wengi. Unavyosikia labda Maimuna ni generation, ni uzao, wana makabila, wana uzao. Na ule uzao umekaa kwa ajili ya kuja kumharibu mwanadamu. Nataka nikupe picha unielewe kwa nini tunang'ang'ania Injili? Kwa nini tunang'ang'ania watu waokolewe, watu wasaidiwe? Kwa sababu ulimwengu wa roho umeshaharibika, kuna giza limetanda. Kuna giza limetanda, na wakati ufalme wa giza unajipanga kuja kuharibu maisha ya wanadamu kila siku, ambao wanadamu wengine wanajiona wako sawa sawa, na Biblia inasema wamepofushwa fikra zao, hawawezi kuona. Ukija leo kwa vijana wengi, hamna kitu bored kwa vijana kama kwenda kanisani. Ni kitu ambacho kwao kinakuwa bored. Na hata muda mwingine hata wewe ukitaka kuja kanisani unajibeba. Na wewe mwenzako unajibeba. Unaona kabisa ni hapa kipindi nakaribia ibada nikaanza kusikia usingizi fulani hivi, nikaanza kwa nini nisingepumzika tu? Ni mpaka ujilazimishe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu leo kuna vizuizi vya kung'ang'ania wewe usimsikie huyo Mungu, usimfuate huyo Mungu. Shetani inamuuma sana, kwa nini ni kijana umtafute Mungu? Kwa nini ni kijana usaidie watu wengine kumjua Mungu? Inamuuma sana. Anaweza kusema haiwezekani kabisa huyo akamtumikia Mungu. Alifanya mama mmoja wakati nimefika huku, akachukua mafuta yangu ya upako, alikuwa na shida fulani kidogo kwenye miguu, akapaka paka miguu. Baadaye akasema, Nimeshangaa sana. Baadaye ikatokea matokeo akaona yuko sawa. Akasema nimeshangaa sana. Nilikuwa nafikiri unabii wako ni wa uongo. Kwa nini? Kijana kama vijana wamezoea kuonekanika kwamba vijana wakiwa vijana wanakuwa ni watu waliopotea, ni watu wanaovuta sigara, ni watu ambao wanalewa, ni watu ambao wana changamoto, ni watu ambao wenyewe ni ovyo ovyo tu, hakuna utaratibu. Miaka zamani ukienda kwenye makanisa ya walokole au ya wokovu, unakuta ni wazee tu ndio wako kanisani. Lakini Biblia inasema kwenye Yoeli 2:28 inasema, asema Bwana katika wakati huo, nami nitamimina roho yangu juu ya yote wenye mwili, binti zenu na vijana wenu watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto. Mungu anasema kuna wakati na majira ambayo mimi nitaachia neema kwa vijana, watasikia, wataona maono. Hata maandiko hawasomi. Amen, amen. Mimi naona mtu ofisini nakaa naye, hizi siku muona mtu mmoja mmoja, nakaa naanza kumwambia kuna 1 2 3 4 5 6. Ananiambia msiji umejuaje? Hapa asubuhi nimetoka kuonana na mtu saa hizi. Kaniambia mimi huwa siabudu na nyinyi mimi. Mimi ni wakule siabudu hapo, siwezi kuja kanisani ila nataka tu unisaidie. Nikamwombea pale. Nikaanza kumwambia kuna 1 2 3, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Akaniambia ni kweli ni hivyo hivyo. Kwani sijui umejuaje? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye Yoeli 2:28, itakuja wakati huu asema Bwana, nitamimina roho yangu juu ya wenye mwili. Yaani ni sasa hizi Mungu anamimina roho yake juu yako. Yaani wewe una qualify Mungu kutumia, kwa sababu unabii wa Yoeli ulisema katika wakati huu ambao ni wakati wa mwisho. Ukiangalia kwa upande wa Israeli, zile nabii zote za kukaribia wakati wa mwisho zimeshatimia. Hicho nitakuja nikipata muda nitakuja nielezee vizuri zimeshatimiaje. Yaani sasa hizi tunasubiri Yesu arudi. Amen. Ndio maana wewe unatakiwa ujipange vizuri. Na shetani na majeshi yake hayo uliyosikia ulimwengu wa roho, yeye anataka kujitahidi kumzonga mwanadamu asiwe na ibada, kumzonga mwanadamu asimkimbilie Mungu, kwa sababu shetani anajua mwanadamu akimkimbilia Mungu hakamatiki tena. Amen. Wewe ukimshika Mungu ipasavyo, I'm telling you the truth, nakwambia ukweli huu hakika. Ukimshika Mungu ipasavyo, ile ambayo unaona changamoto kwenye maisha yako inaondoka, utaona baraka. Ukimshika Mungu ipasavyo, yale mambo unaona ya kuzonga yanakutesa kwenye maisha, utashangaa imebadilika, utaamini. Ile binti Fauzia alikuwa yuko njiani, afiki tena. Sijui imekuwaje. Angekuja kushuhudia. Akasema nikashangaa mambo yote yameisha, yakaondoka. Nikakaa, akarudi yule mtu mwenyewe. Maisha yakaendelea, biashara zake zikaanza kufunguka. Amen, amen. Akanipa na zawadi hii raba hapa. Ndiyo Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Mungu amefanya maajabu yasiyokuwa ya kawaida. Yasiyokuwa ya kawaida. Acha nikwambie wewe kijana unanisikiliza. Yesu ukae kwenye maisha, atafungua milango ambayo utashangaa kwenye maisha yako. Achana na stories za zamani tu. Maana zamani unaona ukishakuwa na Mungu unajua wewe ndio tayari maisha yako. Utakuwa tu mtu wa dini, utakuwa maskini. Na watu wengi wanadhania hivyo. Nataka kuwa mtu wa kwanza kusurprise watu. Kwamba unaweza kumtumikia Mungu na ukafanikiwa sana. Unaweza kumtumikia Mungu na ukainuka sana. Unaweza kumtumikia Mungu na ukapenya kila mahali ambapo huwezi kupenya. Utamtumikia Mungu na utapata amani isiyokuwa ya kawaida. Maandiko yanasema, Yesu anasema mwenyewe wakati yupo anasema, amani nawapa ninyi, si amani ambayo Mungu unatoa. Yesu anazungumza kwamba amani ambayo nawapa nyie, ulimwengu huu hauwezi toa amani kama hiyo. Amani nawapa nyie ni amani ya tofauti. Anasema hivi, dunia ina namna yake ya kutoa amani. Acha nikupe story moja, sema amen. Unajua kwa nini mtu anakunywa pombe? Ili apate amani fulani. Inakuwaje? Wakati changamoto zimekuwa nyingi, huyu mtu ambaye anakunywa pombe anatafuta kujizima data. Amen. Anatafuta kuzima data akilini mwake, akae kwenye mfumo ambao anasikia amani. Kuna mwingine amani yake haiwezi kwenda ni mpaka avute sigara. Anasema yaani mimi siwezi kabisa, lazima nivute pakiti 2 kwa siku. Hapendi kuvuta sigara, hafurahi kuvuta sigara, na imeandikwa nje sigara kabisa ni hatari kwa afya yako. Imeshaandikwa nje. Sasa jiulize, kipi kinasababisha huyu mtu afanye hivyo? Maana yake kuna some spirits, kuna roho ambazo zikiingia ndani yake zinaweza kuleta shida. Rafiki yangu mmoja ambaye ameokoka sasa hivi tayari, anaitwa Sheikh Umar Juma Mnyashani. Akawa anasema yeye alikuwa anatumika na majini wakati huo. Unaona? Alisoma mambo ya elimu ya falaki na elimu ya majini. Akawa anatumia majini wakati huo kabla hajampokea Yesu. Baadaye wakataka kumuua, shetani mwenyewe akamtokea anataka kumuua, akakuta ametamka jina kwa Kiarabu, akasema la shuma la damwasha. Akawa amesema jina kwa jina la Yesu. Alipotamka ukatokea msaada pale. Akashangaa, alikuwa anasoma kwenye vitabu tu. Akashangaa amesaidika, ile dude likatetemeka, likaondoka. Akaenda akaokoka.
Akampokea Mungu. Alisema hivi, akasema ufungue macho ya rohoni, idadi ya majini au mashetani ambayo yako ulimwengu wa roho ni mengi sana, hata kama yakisema yasimamie kidole yote dunia nzima, bado hayatoshi. Kwa nini? Maana yake kuna majini yanafanya kazi mbalimbali kuleta influence na control maisha ya watu ili maisha ya watu yawe na shida fulani. Amen. Kama nielewa inua mkono na nipunga mkono kama wanielewa. Kama wananielewa. Nataka tuende vizuri. Kutoka hapa ujaje tu kwenye ibada, kutoka hapa yani umejaa maarifa ambayo ukifika sehemu unatambua mambo yanaendaje. Haleluya, haleluya. Ukikatisha ukapita Kariakoo, Tandika, sehemu tu zenye biashara kubwa, kuna mauzauza humo ya kutosha. Mungu akifungua macho ya rohoni ukakatisha Kariakoo, kuna watu kwenye maduka wanatoka na misukule. Mtu akinibishia na ushahidi au tunaenda naye namuombea afungulie macho ya rohoni ila asinikimbilie. Kwa sababu unaweza kaongea, unajua mambo yote ukiongea mtu anasema, wewe unaongea tu. Haya mambo uchawi haupo. Hata Biblia yenyewe imekubali uchawi upo. Biblia inasema kuna mtu anaitwa Balima au Ba Yesu. Tena jina la Kikristo, sio hata Muislamu. Jina la Kikristo Ba nini? Ba Yesu alikuwa mchawi. Kuna watu walikuwa wanamhubiri mkuu wa wilaya, alikuwa anaitwa Liwali. Liwali alikuwa ni mkuu wa wilaya kwa kipindi cha saizi. Ameita watumishi wa Mungu, anataka asikie injili. Sikie hii kidogo. Amekaa, ameita watumishi wa Mungu, amekaa pale, wanaanza kumwambia maneno ya Mungu kama ninavyokuambia leo. Kumbe pembeni kale kajamaa kachawi, kaba Yesu au Kabalima, kamekaa kanafanya manuizo. Kanamtia roho ya kuacha imani. Biblia inasema hivi, akaanza kumtia roho ya kuacha ile imani. Anamtia roho. Yaani kuna wakati mtu anasikia sana, nasikiza lakini hamna mambo hapana. Haya mambo hapana. Kumbe sio yeye, kuna roho anatiwa na mshirikina pembeni. Ambaye mshirikina anataka yule mkuu wa wilaya asielewe neno. Na leo hii wakuu wengi sana wamezungukwa na watu ambao ni wagiza au washirikina. Ndio maana kuna maamuzi unaweza kaona ya ajabu ajabu. Ndio maana kama ni kiongozi mahala fulani ama wa serikali ama kiongozi wa kampuni ama manager, uwe makini sana, kwa sababu shetani kwenye kila sehemu zenye influence za dunia, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye dini, iwe ni mahali kote, anataka kuweka watu wa giza karibu ili waweze kuleta shida pale. Mtu mmoja anaitwa Katekela ambaye aliokoka na yeye akaanza kutoa ushahidi. Alikuwa ni mchawi wa kikundi cha Wagelegele. Akaanza kuanza kutoa ushuhuda wake kwa namna ilivyokuwa. Anatoa ushuhuda namna ilivyokuwa huko uchawini. Anasema sikia niwaambie kitu kimoja. Anasema kuna kipindi tulikuwa tunatuma maajenti wetu waingie hata makanisani. Ndio maana sisi kwenye huduma zetu hakukuta hata wazee wa kanisa. Amen, amen. Yaani uamuzi wa mwisho nakuwa nao mimi ndio tayari. Kwa nini? Kwa sababu gani? Nataka unielewe vizuri. Anakuja mtu kanisani, anakuja na gari lake analipaki pale. Amina. Alafu kuna michango kanisani, anasema alikuwa anaingia. Kuna michango kanisani inaendelea. Wakati michango inaendelea kanisani, yule anasema natoa milioni 2. Mchungaji anashtuka, nani yule katoa hela nyingi? Hekima ya giza hiyo. Baada ya hapo yule mtu anaanza kukaa kanisani, nimependa kuja hapa, niabudu hapa. Mtumishi anaona amsogeze mbele. Baada ya kumsogeza mbele anamweka kiti cha mbele. Baada yule mtu hata akikosea, mtumishi hawezi kumkemea wala kusema chochote. Kwa nini? Kwa sababu anatoa fedha. Huduma nyingi sana zimeharibika kwa ajili ya hivyo. Kuna watu ambao wameshafikia hatua wako kwenye huduma, ni watu wenye fedha nyingi, ni watu wenye magari, lakini hawezi kukemea wala kuambiwa chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtumishi yuko karibu naye na ndio mtu ambaye anawezesha sana kiuchumi. Giza imetengeneza maarifa makubwa sana ili kuharibu kazi ya Mungu na kuharibu watu wa Mungu. Ndio maana unahitaji hekima sana wewe kufahamu na kumjua Mungu. Unahitaji hekima sana kufahamu na kumjua Mungu. Kama kulikuwa kuna mtu ambaye ni wakati wa mkuu wa wilaya au liwali kuokoka, watumishi wa Mungu wamemfuata ili wamsaidie. Kuna mambo anakwama, kuna mambo yana shida, ila wakati anasikiza anaanza kusikia mara usingizi, anatoa roho ya kuacha imani. Hatujui alikuwa anajisikiaje baada ya kutoa hiyo roho. Labda alikuwa anaanza kusema nasikia usingizi, yani nimechoka. Au wanaongea tu vitu vya ajabu, si niwaache. Anatoa roho ya kuacha. Mama mwenzako, roho ya kuacha. Mtu anaweza akatiwa roho ya kuacha. Mwambie tena, mtu anaweza akatiwa roho ya kuacha. Unaweza ukatiwa roho ya kuacha biashara, ukatiwa roho ya kuacha huduma, ukatiwa roho ya kuacha ndoa. Unatiwa roho. Mimi ni uamuzi wangu mwenyewe. Ulitiwa roho. Na utaka mtu anakuambia mimi ni maisha yangu nimechagua mwenyewe. Umechagua kuteseka? Eti pombe umechagua mwenyewe. Ndio nimechagua maisha yangu, unalewa mpaka unadondoka kwenye mtaro watu wanakubeba. Eti ulichagua mwenyewe, hujachagua, umelogwa mahali.
Hebu sema katika jina la Yesu, kuanzia leo kila roho chafu zinazofanya vita kwenye maisha yangu zinatia roho ya kuacha biashara, ya kuacha hatua, ya kuacha baraka, na zishinda kwa jina la Yesu. Amen. Kuna wakati hata watu wanatiwa roho. Kwa sababu mtu ametiwa roho mahala na kufanyia vita, ni roho inaingia. Ndio maana mara nyingi mimi nikiona kama vita inanifuata, ninaangalia nani napigana nini, nani? Ni huyu au kuna kitu kiko nyuma yake? Mara nyingi sana watu wengi wanapigana nao vita, kuna kitu, kuna roho iko nyuma. Kuna roho iko nyuma. Wakati fulani tulikuwa mahali fulani Kigamboni. Kwa mtu akaja akafika tukaingia kanisani akachana chana vitambaa na kisu. Unamwangalia, unatafakari. Namba 1, huyu mtu hana akili kwamba hapa ni kanisani. Namba 2, huyu mtu kakosewa nini? Namba 3, kuna kitu gani? Kwa nini? Kwa sababu kuna roho fulani ya giza. Shetani akishindwa rohoni huwa anatafuta mbinu mwilini, ama amwingie mtu alete shida, ama amwingie mtu aliyoko hata kanisani. Haleluya. Unanielewa vizuri? Wakati tunajifunza haya, yule liwali ni muda wake sasa wa kumjua Mungu au kusikia maneno ya Mungu. Anaanza kutiwa roho ya kuacha imani ili aibiwe muda wake, achelewe kwenda na kwenda. Kwa sababu huwa kuna kuchelewa, kuna kucheleweshwa. Shetani au wachawi na washirikina na waganga wanaweza kumchelewesha mtu kwenye muda ambao anatakiwa umjilie kwenye maisha. Naona mtu mmoja akaniambia, mimi mtumishi niko kwenye mahusiano. Nikamwambia kwenye mahusiano, akasema yeye. Nikamwambia mahusiano ya muda gani? Mahusiano yana miaka 6. Nikamwambia mahusiano yana miaka 6. Okay. Miaka 6 uko kwenye mahusiano? Ndio. Yaani mahusiano kinini kinaendelea kwenye mahusiano? Bado hamjawahi kujuana miaka 6, unamwangalia mtu miaka 6, kuna shida hapa, kuna mtu anaibiwa muda. Haleluya, haleluya. Miaka 6. Miaka 6, mtoto kashazaliwa na miaka 6. Kuna kitu kinaangalia. Nisikilize. System za giza zimekaa kwenye maisha ya kawaida kuyaonyesha kama ni kila kitu ni kawaida. Yaani kataa kuchukulia vitu ni kawaida. Jifunze kumwangalia Mungu na kuangalia Mungu kwamba kuna vitu viko kawaida, nimkimbilie Mungu au nimtegemee Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninatangaza kuanzia leo, kila uchawi, kila ushirikina unainuka ili kuniibia muda, ili kuniharibia hatua zangu, ninakataa ule uchawi na uharibu ule uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi ni mshindi, mimi nitashinda katika jina la Yesu. Amen. Baada sasa ya shetani kugundua kwamba okay, sasa hivi ili niweze kupigana vita vizuri, sasa Mungu hata hapendi mwenye dhambi afe. Mungu hapendi. Nataka nipate point. Biblia inasema Mungu hapendi mtu yote apotee, ila kila mtu aifikirie toba. Hata mchawi akija akasema natubu, nimeleta manyanga yangu kanisani, tunampokea. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio mbaya, ila ule uchawi. Ule uchawi ndio mbaya, au roho ya uchawi ndio mbaya. Nataka unielewe vizuri hapo. Lakini kwa nini ulimwengu wote tunafanya vita, tunashindana nao muda mwingine? Kwa sababu wakija kwa namna ya kuzuia, kwa namna ya rohoni, maana yake usipomzuia ataweza kuzuia kufanya vita na maisha ya watu. Ndio maana lazima wapigwe ili waachie maisha ya watu. Lakini Mungu hapigi mchawi ili kumuua, kwa sababu bado ni mtu wake na anatamani huyu mtu aje kufikiria toba na kumwendea Yesu tena. Ndio maana kuna ile neema ya kusamehe, kwa sababu Mungu anataka bado asaidie watu. Kwa hiyo tumegundua kwenye maisha yako au maisha ya kila siku ya kawaida, wewe una wakati wako. Yale mambo Mungu anataka yaje mazuri kwenye maisha yako yanakuwa yaje kwenye wakati ule ambao Mungu ameukusudia. Tumeona kabisa hapa tunaambiwa kwenye Efeso 6:16 kwamba tukomboe wakati. We need to redeem the time. The Bible says we need to redeem the time because these days are evil. Hizi nyakati ni nyakati za uovu. Kwa hiyo komboeni wakati. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafanya kazi sana kukomboa wakati. Biblia inasema kama simba angurumaye anazunguka huku na huku apate kumeza watu, akijua wakati wake umeisha. Shetani anajua kabisa wakati wake umeisha. Wewe mtoto wa Mungu unakuwa ujue kabisa mimi sina wakati tena. Sasa hivi ni ufalme wa Mungu niupe kipaumbele. Nisikie nikwambie. Fedha unayohangaika kila siku inaweza kukupa chakula kizuri, lakini appetite ya kula chakula inatoka kwa Mungu. Fedha inaweza kukupa nyumba nzuri, lakini usingizi umo kwenye nyumba hiyo unatoka kwa Mungu. Hata kitanda kizuri, sema na kitanda kizuri, lakini usingizi ni ule mmoja. Tena unaweza kutana mbona kitanda cha kawaida unalala vizuri sana kuliko ambaye ameandalia kitanda cha thamani. Anakosa usingizi, hawezi kulala.
Mungu anaweza kukupa gari, unaweza kupata gari zuri, fedha ikakupa gari zuri, lakini usalama wa point A kwenda point B unamhitaji Mungu. Ni fumbo ambalo dunia inahitaji kulitambua kama Mungu ni wa msingi sana kuliko chochote. Mungu ni wa msingi sana kuliko mali. Mungu ni wa msingi sana kuliko biashara. Mungu ni wa msingi sana kuliko chochote kile kilichokuwa chini ya jua. Na ukimkimbia yeye unapata vyote. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Maana yake utazidishiwa na Mungu. Ukishamtanguliza Mungu, mengine anaanza kukujilia kwenye maisha. Acha nikwambie, kwenye maisha yetu sio wengine tumeanza kumkimbilia Mungu tukiamini kila kingine kinakuja, na tuko hai na Mungu ana supply kila kitu. Biblia inasema kwamba hata maua ya kondeni hayalimi wala hayavuni, lakini Mungu anayapamba kuliko Suleimani. Anasema hata ndege wa angani wala pandi wala wavuni, lakini Mungu anawavalisha na kuwavisha na wanapendeza. Nataka uwe na imani, utembee na imani kwamba nimeamua kumkimbilia Mungu, ndoa yangu itakuwa salama. Nimeamua kumkimbilia Mungu, biashara yangu itakuwa sawa sawa. Nimemkimbilia Mungu, mengine yatanyooka. Mungu kwanza. Mwambie mwenzako Mungu kwanza. Mwambie tena Mungu kwanza. Nikwambie siri moja. Kule Israeli wanaomba mara tatu kwa siku. Amen. Ukifika muda wao wa kuomba, lipigwe bomu, lipigwe bunduki, ni muda wa kuomba. Lazima waombe. Kama ni saa fulani wanaomba. Ndugu zetu wa mdogo wana swala 5 kwa siku. Sika unanielewa? Zipo. Kuna mtu anajua ya kwanza saa hizi. Hata kama ni fupi lakini anaheshimu. Siku moja nimekatisha Kariakoo, nimeshangaa sana. Nimeenda sehemu nilikuwa naulizia on speaker, mimi on speaker za juu. Injili iende mbali. Nimeulizia pale on speaker, jamaa nikaanza niko namuuliza on speaker, akawa busy kama yuko anafunga frame yake. Nikasema huyu mtu mbona kama ajali mteja? Kumbe rafiki yangu yule mtu muda ule anataka kwenda kwenye ibada. Mimi ni mteja, ana kipaumbele cha ibada yake kuliko hata mimi ambaye ni mteja. Hataki kujua nitanunua au sinunui. Akarudishia nusu kwanza. Haya, akaniambia, unasemaje? Geti liko nusu la frame. Nikaangalia. Amevaa kanzu, nikaangalia. Nikasema, ha, huyu mtu yuko serious kiasi hiki. Akaniambia bei yake, nikaona namalizia kufunga. Hata yeye unachukua uchukue, akanijibu tu bei. Akaniambia, rafiki yangu nawahi msikitini. Akasema, kuna watu wako serious hivi na Mungu wao. Wako serious kumtafuta Mungu. When the time comes, unafika muda mtu anakuwa serious na Mungu. Nisikie nikwambie, kuna wakati wengine wanapata wanayoyapata kwa sababu hawajaweka ubidii na Mungu. I'm telling you the truth, nakwambia. Biblia inasema nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Unamtafuta kwa bidii? Hata kupenda amesema nawapenda wanipendao. Mungu anapenda watu wote, ila wanaomtafuta kwa bidii wana upendeleo. Mungu anapenda watoto wapone. Watu wote ni watu wa Mungu. Lakini Biblia inasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Wanaompokea wanatoka kwenye hadhi ya kuwa watu tu wa Mungu, wanakuwa wana. Acha nikwambie, hata kama mkate umebakia mdogo, huwezi kuona kugawa kwa jirani kabla watoto wako au wana wa nyumbani hawajapata chakula. Mungu ataanza na wale wa nyumbani kwake. Wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa nyumbani. Lazima Mungu aanze kukumbuka kama hajakumbuka watu wengine ambao bado hawajamshika. Acha nikwambie jambo moja. Kama watu wengine wanapozingatia muda na wakati, lazima ubebe wakati na kuzingatia. Sema mimi na muda wa ibada. Naamka saa 7 usiku naomba. Ikifika ule muda zingatia. Nikiamka asubuhi naomba kwanza kabla ya shughuli. Zingatia. Baada ya muda unaweza kuona mabadiliko kwenye maisha. Hebu sema amen, amen, amen. Sema tena amen. Time. Biblia inasema kwenye Efeso 6:16, you need to redeem the time because these days are evil. Unakuwa kuukomboa wakati kwa sababu hizi siku ni siku za uovu. Nyakati hizi nyakati za uovu. Nyakati hizi ni nyakati za mateso, ni nyakati za mabalaa. I'm telling you. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, hata mtu leo mmoja kuishi kesho akaamka ni bahati sana. Biblia inasema waziwazi, anasema hivi, ole wao watu walao watu kama wanavyokula nyama. Maandiko yanasema, maana yake Mungu kuna watu wanakula watu kama wanavyokula nyama, wachawi, na wachawi upo. Yaani kuna watu wanawaza kumtoa nani kafara kesho. Na vifo vingi unavyoviona sio vifo vya kawaida, ni vya giza. Kuna rafiki mmoja anaitwa Jackson, hadi leo yuko hai. Ana vyeti viwili, ana cheti cha kifo na ana cheti cha kuzaliwa. Vyote viwili anavyo na yupo hai. Sasa hivi amekuwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa Kigoma kule, kijiji fulani hivi. Akamchukua akaja kutokea Morogoro. Sisi tunasema tu kweli, hata kama mtu akikataa, haijalishi. Kaja kutokea Morogoro. Mungu kampa neema. Tulikuwa tunapita mahali karibu na kanisa, maombi yale, wakadondoka, akashangaa yeye mwenyewe ameponyokea huku, hakujua wengine wameenda wapi. Anasema alikuwa wanauzwa, alichukuliwa Kigoma kaenda kuuziwa huko Morogoro. Wanafanyishwa kazi Mungu roho. Mambo haya yapo. Yapo. Mtumishi sasa mbona umevaa smart sasa uongee tu mambo ya mafanikio, bitu mambo ya kawaida. Uchawi ndio tatizo la maisha ya watu kushuka sana. Uchawi ndio tatizo la watu kukorofishana.
Wakati niko Kigamboni, mwanangu mmoja anaitwa Agnes akaniita nyumbani, akaniambia mtumishi wa Mungu ulikuwa unafundisha ni kweli. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia siku moja kuna ndugu zetu walikuja, wakati huo bado hatujaokoka. Nikasema ilikuwaje? Anasema ndugu yetu mmoja alikuwa na asili ya uganga. Sasa siku moja wakaja na dawa moja inaitwa mfaraka. Mwambie mwenzako mfaraka. Unajua mfaraka? Hiyo dawa hata kama haikuhusu, akibeba tu mtu akapitia nyuma kwako akasema anakuja kupumzika nyumbani kwako. Kesho na asubuhi naondoka. Siku hiyo mtakorofishana huko ndani wote. Mfaraka huo. Maana yake ile dawa ina majini fulani ambayo yenyewe, yani yenyewe ni kutafuta mfarakano huko ndani. Yani wote wanakuweka ile mfaraka huko ndani. Yani wewe utakorofishana na mtoto wako jikoni, yule atakorofishana na yule ndani. Anasema walipokuja wakaweka ndani, wakasema watu tukawafukuza, tukamwambia hapana jamani. Tumekorofishana sana, tukamwambia naombeni tukawachukulie gesi mlale. Huko gesi si ilikuwaje? Sasa iko hivi, acha nikufundishe unielewe. Sema amen. Wakati wewe unampokea Yesu au tunaomba hivi, unapata maarifa ya kuomba. Baadhi ya mambo unayaharibu rohoni, hayawezi kufanya kazi kwenye maisha. Wakati fulani kwa mahala wakaja wanandoa mmoja, akasema, alikuwa ni mwanamke, akaja akasema bwana mimi nimechoka. Nikamwambia umechoka nini? Akaniambia nimechoka sana mtumishi wa Mungu, kwa sababu mimi si tunakorofishana sana. Alafu sababu zenu za ajabu ajabu. Nikamwambia sababu ni nini? Akasema tulichokorofishania cha mwisho mimi na mume wangu eti ni dawa ya mswaki. Nikamwambia dawa ya mswaki imefanyaje? Dawa ya mswaki huwa inakuwa iko hivi. Kwa hiyo kwa dawa ya mswaki kila mtu ana tabia zake. Wote wananiambia kwako iko wapi? Angalia hapa. Kuna mtu na dawa ya mswaki anabonyezaga hapa mwanzo, karibu karibu na ile shimo juu. Kuna wengine wanabonyezaga katikati, yeye waga yuko lafu lafu, yeye anabonyeza tu itakapotokea atajua yenyewe. Kuna mwingine huwa anaanza nayo chini kiutaratibu, anataka ipande taratibu, baadaye mpaka kuisha imefika juu. Sasa yule baba anatakaga dawa ya mswaki iwe inabonyezwa kuanzia chini kupanda juu kistaarabu. Yule mama yeye anabofya tu imadi itoke na apige mswaki. Sasa akiambiwa, unajua ukiamka asubuhi unaenda na utaratibu wako kila mtu alivyozoea. Ndio maana hata watu wakifunga ndoa na tabia tofauti. Kupika chai ni chai ni ile ile, kila kitu tofauti. Amen. Kwa hiyo inabidi umuelekeze mwenzako namna unavyotaka. Sasa ashamuelekeza mtu anasahau anabofya katikati. Wamekorofishana. Yule mama kuombewa, kumbe kuna maroho tu, yani kuna wachawi wamenuizia wale wakorofishane. Kwa kama wameshanuiziwa mfaraka uingie, mnakorofishana bila sababu yoyote. Hakuna sababu ya msingi, unashangaa tu vurumai. Akili yako inaamka asubuhi, yani ananikera huyu mtu. Binti mmoja akaniambia, alikuwa na mahusiano, anasema mtumishi, kila mwaka nikiingia kwenye mahusiano yanaharibika. Nakaribia kumaliza. Anasema kila nikiingia kwenye mahusiano yanaharibika. Nikamwambia yanaharibika vipi? Sasa yanaharibikaje? Sasa yataharibika tu mwenyewe. Anasema hapana. Yaani mimi mwenyewe naharibu mwenyewe. Naambia kivipi? Anasema tu inaamka siku moja, nikiamka asubuhi nasema yani huyu kaka amenikera, ananikera sana. Kwanza ameanza kunikinai. Anajisikia tu kumtukana. Anasema nitaamka asubuhi nitashika simu, nitamshushia matusi yule kijana. Mpaka anatubu, anasema hakika si wewe mwanamke kama huyu. Baada ya hapo akishaniambia ameniacha, ndio natafakari nasema sasa nilifanya hivi kwa nini sasa? Kwa nini nifanye hivi? Anasema naamka nashangaa, nasema sasa nimefanya nini? Mbona nimefanya hivi? Kijana mmoja wakati niko Kigoma akaresign mwenyewe kazi. Akaamka asubuhi akaandika barua. Akasema najisikia niache kazi. Akaandika barua, bosi, kwa akili yangu timamu. Unajua kuna zile barua zimenyoka. Kwa akili yangu timamu bila kushirikishwa na mtu, nimeamua kuacha kazi mwenyewe. Kumbe kanuiziwa, kalogwa aache kazi. Kaandika barua kaipeleka. Alipoacha kazi baada ya muda ameshapeleka, ameshafutwa kazi. Anafanya nimeacha kazi. Sasa kwa nini nimeacha kazi? Haya mambo nakuambia yapo na ni kweli. Naomba usimame hapo ulipo. Haya mambo nakuambia ni kweli na hakika. Nataka nikakuombee. Haya mambo nakuambia ni mambo ya ukweli na uhakika. Na kwenye maisha yanatokea sana. Ndio maana ni muhimu sana wewe ukamsogelea Mungu. Kwa sababu unapomsogelea Mungu kuna mambo mengi unayapangua ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Biblia inasema shetani asipate kutushinda kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Mwambie mwenzako usikose kujua hila za shetani. Ukizijua utashinda. Acha nikwambie, ukimshika Mungu wewe kufanikiwa ni jambo la muda. Wewe kuwa tajiri ni jambo la muda. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Ambaye anamtumainia Mungu na kumfuata, utajiri utamfuata siku moja. Biashara itainuka siku moja. Huduma itapenya siku moja. Afya itastawi siku moja, kwa sababu anamtegemea Mungu. Kwa sababu dunia hii imeshikiliwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na kila ambaye anamkimbilia yule Mungu anakutana na msaada, msaada wa kudumu milele na milele. Hebu sema amen, amen, amen. Sema tena amen, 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 amen. Nataka nione mikono yako juu, funga macho. Au shika sadaka yako kwanza kabla sijaweza kwenda kuombea. Asante Yesu. Marabasha patalabashuka barabasha baraba atabaya.
Asante Yesu. Baba, ninasema asante kwa sadaka mtoto kutolea Bwana Yesu. Ninaachia baraka na neema juu yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukamuongeza na kumpa hatua. Ukampa upenyo kwenye kila eneo la maisha yake Bwana. Ukampe kukomboa wakati kwa kila eneo. Ninaomba hayo katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtolee Mungu. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutu poza tena hamu, hutuondolea. Sema baba yangu, baba yangu. Sema baba yangu, baba yangu. Siku ya leo, siku ya leo nimekuja mbele zako. Naomba unisaidie yale mambo ambayo akili yangu imefikia ukomo kuyatenda. Nisaidie leo Bwana. Nisaidie leo Bwana. Nisaidie leo Bwana. Yale mambo